Daniel Johannes Mgore kuweza kuona mpira ule na kuucheza. Dodoma ako ndani ya box na ni hatari, inanukia, inawekwa chuma ile. Oh yes! Ni kama bao la muujiza hivi. Ni kama bao la muujiza hivi. Ilikuwa inafanyika move kama utani, lakini ndio ambao amekwenda kuwapa furaha Dodoma Jiji na kuwamwacha na maswali John Nobo Barinyima. Lakini hata hivyo anaambiwa tulie. Dodoma Jiji wako kwenye kilele cha furaha. Ni bao ambalo usingedhania. Alikwenda kuforce Yasin Mohamed Mgaza na akawauliza vipi, nini kingine mnataka? Wakati John Nobo Barijima anawauliza watu wake, mlikuwa wapi, mbona mmelala? Kopnovich anaamshaamsha vijana wake, anawaambia tokeni usingizini, tupo Ali Hassan Mwinyi, turudi mchezoni. Tabora United wako kwenye mtihani mzito. Melis Medo, haya, wako ndani ya box, amewekwa chini mchezaji wa Tabora United na mwamuzi anasema ni foul. Je, ni mkwaju wa penalty ama ni nje ya box? Anaelekea kilipo kidoti Kopnovich, mzuka uko juu, alikuwa na force kuingia Jackson Mpire Mbombo. Nilikuambia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa kutazamwa mno. Okutu, Eric Okutu, ni hisia zisizo na kipimo kwa mashabiki. Alitwist akaipiga kwa viwango, akaonesha umahiri Daniel Johannes Mgore, lakini haikuwa vile ambavyo alitarajia. Wako kwenye kilele cha furaha mashabiki wa Tabora United, wamelevel scoreboard. Dodoma Jiji wanakwenda kuanzisha kati. Je, itakuwa ni safari ya aina gani kwa upande? Haya, achia mkwaju umejaa kwenye kamba. Oh yes! Hakuna atakayekuja Ali Hassan Mwinyi Stadium akatoka salama. Lilikuwa ni swala la muda tu. Shafi Maulid Mohamed ndiye ambaye anawatia wazimu mashabiki ambao wamejitokeza Ali Hassan Mwinyi kwa sapoti Tabora United. Ni sauti ya wapenzi wa Tabora United. Aligeuka tu kuwa na maswali mengi ya kujiuliza, akaitia kambani. Abbas Athuman, Abbas Athuman, Abbas Athuman. Kama mambo yataisha hivi itakuwa ni super sub. Alitembea nayo Mbombo, akageuka Abbas Athuman, akaitia kunyava. Hii ni super sub.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.